Karagwe DC tupo kazini, tunaendelea kuwahudumia wananchi kwa ubora zaidi.
Mwaka huu tunaongeza shule ikiwepo hii, yaani tunataka Mungu atusaidie ikifika mwezi wa saba anapoleta wanafunzi na hii ipate wanafunzi, kwa sababu tunajua tutapata wanafunzi Kagera River, tungetamani tupate na hapa, tupate na Kawela, tupate na Bashungwa. Kwa hiyo tukiongeza hizi shule nne A level plus tatu zile zilizopo za A level zitakuwa saba, plus moja ya zamani Bugene zitakuwa nane. Kwa kuanzia zinatutosha. Na after all sisi issue ni kwa kuweka tu miundombinu, kulisha si serikali. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni ndogo, ni kukamilisha tu miundombinu, serikali italeta watoto pamoja na kuwalisha. Ingawa kuna watu wanasema tunakazana kujenga A level wakati watoto wetu wataenda, na wewe mtoto wako akisoma vizuri si ataenda kwingine. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja ili kwanza kuambia hilo kwamba hapa mtakuwa mnatuona tena mara kwa mara, as if mwenge unakuja tena. Lakini lengo ni A level. Na A level ili msajiliwe ni bweni. Hilo tu. Kwa hiyo mwalimu, tumekuja hapa kwa ajili ya bweni. Na taarifa zilizopo tumeshaleta bweni hilo mara mbili, lakini haliishi, bweni haliishi. Kwa hiyo tukasema twende tukaone, kwa sababu ikishaisha tunatuma wakaguzi kwa ajili ya kuja kuikagua ili tuisajili. Ndio lengo. Kwa hiyo msichoke, tutakuwa tunakuja mara kwa mara. Ina effect, ina impact mbaya pengine. Kwa wengine ina impact nzuri, kwa wengine ina impact mbaya, ndio hivyo. Lakini sasa hapa mliletewa hela ya mwanzo, ya pili ilifanya kazi haikumaliza, ya pili haikumaliza. Tunataka kuleta ya tatu, chonde chonde mwalimu mmalize. Na hela yenyewe iliyoko kwenye budget pale nimeona milioni 13. Je, zinamaliza?
Mimi niahidi kwamba mradi wa kwanza ambao nimetekeleza ni wa vyoo, angalau nimeukamilisha nikabakiza baka kama milioni 2, ulikuwa umenipa milioni 5. Lakini tulikutana Ruvu wakati wa miradi ile, kipindi Mses akiwa na matatizo, uliona kasi tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo niahidi hata hizo ambazo utazileta utakuwa ni mradi wa pili hapa Ruhinda, nitahakikisha sitokuangusha na mimi kujiangusha, kwa sababu tayari nitakuwa nimejiingiza kwenye matatizo. Kwa hiyo kuhusiana na hizi ni doa, mradi unapokuwa mbaya ni doa hata kwa kwenye ofisi ya mkurugenzi. Wakaguzi wanapokuja mara kwa mara, hizi hoja zinazotoka kwa CAG tunakuwa tumemwangusha mheshimiwa mkurugenzi na wilaya yetu kwa ujumla. Kwa hiyo ni kwa hili zitakazokuja tushukuru.
Karagwe DC tupo kazini, tunaendelea kuwahudumia wananchi kwa ubora zaidi.